Hujambo na habari vipi mwanahabari zote TV, karibu sana kwenye habari muda huu. Na kabla ya kufahamisha ambacho pia nakufahamisha muda huu na kukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi nakusihi na kukomba ya kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ili pia taarifa zote ambazo naziweka hapa basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Na taarifa kubwa ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari muda huu hasa mida hii ya usiku ni taarifa kuhusu makada takriban 18 wa Chadema kukamatwa na polisi huko mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, ambapo taarifa hii imeeleza kwamba jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa takriban 18 akiwamo katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anayefahamika kama Feleusi Kinimi, wakituhumiwa kufanya mikusanyiko iliyo kinyume na sheria. Ndivyo pia ambavyo taarifa imetoka ya kwamba jeshi la polisi huko mkoani Kilimanjaro linawashikilia makada hao au tuseme vijana hao wa Chadema. Kosa ni kwamba walikuwa wamekusanyika kinyume na sheria. Taarifa inaeleza kwamba kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro anayefahamika kama Simoni Maigwa amesema kwamba au amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao leo Septemba 6, 2025, akisema wamekamatwa eneo la Sambarai Kibosho wilayani Moshi. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa 18 akiwamo katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Taifa Chadema kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko iliyo kinyume cha sheria, sambamba na kupanga njama za kuhamasisha vurugu na kuhatarisha amani na usalama nchini Tanzania. Taarifa ya jeshi la polisi iliweza kueleza hivyo kuhusu kuwakamata vijana hao au makada hao. Kwa mujibu wa jeshi hilo la polisi limesema kuwa limekuwa likiwafuatilia sambamba na kukusanya ushahidi, na leo Septemba 6 sasa, kuamkia sasa ama kuelekea Septemba 7, yani siku ya Jumamosi sasa walikamatwa, na taarifa imetoka usiku saa mida saa 1 saa 2. Limesema kwamba jeshi la polisi Septemba 6 liliwakamata na limekuwa likiwafuatilia sambamba na kukusanya ushahidi, na siku ya Septemba 6 walipokuwa wanakwenda kutekeleza vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria ndipo likawatia nguvuni. Jeshi hilo limetoa onyo kwa yoyote anayepanga njama za kuhamasisha na kufanya vurugu ili kuhatarisha amani, utulivu na usalama hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu 2025, na baada ya uchaguzi halitasita kuwakamata ili sheria ichukue mkondo wake. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini anayefahamika kama Samuel Welwe amesema msafara wa viongozi wa Bavicha pia taifa la kanda hiyo ukiwa njiani kuelekea nyumbani kwa kina Deusdedith Soka kama sehemu ya kuenzi mashujaa wa chama hicho, polisi walizuia msafara wao. Soka alitoweka takriban mwaka mmoja, yani takriban mwaka mmoja umepita na hawajawahi kuonekana. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo pia imeripotiwa muda mchache ambao umekwisha kupita. Hivyo pia Mwanahabari Zote TV nawe pia umekuwa moja kati ya mtu ambaye umeweza kufahamu hichi ambacho sasa kinaendelea nchini Tanzania. Ni taarifa ambayo naamini kabisa kwa watu wa Chadema ni kama inaleta tuseme huzuni au simanzi, lakini kwa sababu bado pia watu wa Chadema hawajazungumza, kina Chacha Heche hawajazungumza. Hivyo basi wakizungumza kuhusu hili ambalo limeripotiwa na jeshi la polisi huko Kilimanjaro, basi mimi pia nitawafahamisha hapa hapa. Lakini taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi nchini Tanzania hasa huko mkoani Kilimanjaro ni hii taarifa ya kuwakamata hao vijana wa Chadema makada 18 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kumbuka pia siku ya leo ikipita, yani Jumapili hii, kesho ndiyo kesi pia inafanyika, kesi ya kusikilizwa kwa Bwana Tundu Lissu. Kwa hiyo imetokea hivi. So tuendelee kuomba amani nchini Tanzania, tuendelee kuombea pia uchaguzi mwema kwa sababu amani ni muhimu sana. Amani ni muhimu sana, ni bora sana.
Katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo ambacho kimetokea kwa Chadema pia tuombee tu heri kwamba haya mambo yote pia yakaishe vizuri, na pia tuendelee kupeana taarifa hizi. Na cha msingi nakukumbusha kwamba endelea tu kunifuatilia kila siku hapa hapa. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi hakikisha unafanya hivyo ili kwamba taarifa zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa huwa unazipata kwa muda mwafaka. Hii ni Habari Zote TV. Karibu pia hapo baadaye kwa taarifa zingine ambazo nitakufahamisha siku ya leo. Asante na pia karibu sana.